Simu zimeita na zimeitika kwa wananchi, muda dei wanakwambia hivyo. Wacha tuone mambo yatakavyokuwa. Ni siku ya furaha kwa wananchi, siku ambayo wanahitaji kuweza kupata kile ambacho wamezoea kuweza kukipata na wanahitaji ushindi katika mchezo wa leo. Ni Jumamosi ya kuelekea Pasaka, Jumamosi ya mkesha wa Pasaka iliyochangamka kwa aina yake, siku ambayo wananchi wanayo furaha, siku ambayo wananchi wanahitaji kuweza kuweka furaha ndani ya taifa hili, kuweza kuonesha kile ambacho kimeshindikana kuweza kuonekana, basi wao wanaamini watakwenda kukionesha katika siku ya leo. Si kingine ni robo fainali, robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, mkondo wa kwanza, Dar es Salaam Africans, wananchi watoto wa Jangwani, wana Twiga na wanakwenda sasa kwa mara ya kwanza leo katika robo fainali yao dhidi ya Masandawana aka Brazili wa Afrika, Mamelodi Sundowns, wanajiita Ubuntu Moto kutoka Afrika ya Kusini. Nini ambacho kitatokea? Hawa wote ni njano na kijani, wanakwenda kukutana ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, ardhi takatifu ya Dar es Salaam. Nini ambacho kitatokea? Hakika nyasi zitachimbika zipata waka kweli kweli katika mchezo huu wa leo ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hivi sasa kinachoendelea ni shamra shamra mbalimbali, mashabiki wanaendelea kuingia katika uwanja huu, ndicho ambavyo hali ilivyo, na matarajio ni kwamba huenda mageti ya huenda uwanja ukajaa kutokana na mageti ambayo tayari yamekwisha kufunguliwa, lakini kumbuka pia maeneo ya mzunguko yote ni bure na washabiki wanaingia kwa uzuri kabisa kwa hali hiyo ambayo imeruhusiwa kwa maana ya kuingia bure katika uwanja huu. Na shamra shamra hapa nje ya uwanja na ndani ya uwanja kwa ujumla ni zimetaradadi. Hakika wananchi wana hamasa kubwa na wanahitaji kuweza kwenda kufanya jambo kubwa katika mchezo huu wa leo, namna ambavyo ukiangalia nyuso zao zilivyo na furaha, ukiangalia maandalizi yao jinsi ambavyo wanaonekana wamejipanga kwenda kushangilia na wamejipanga kwenda kupata kile ambacho wanataraji kwenda kukipata katika mchezo wa leo. Dakika 90 ndizo ambazo zitazungumza katika mchezo huu wa leo. Je, watakula Pasaka vizuri ama Pasaka yao itachitiwa mchanga na mchuzi utakuwa haujakolea vizuri na ukachanganywa na pilipili kali isiyo na ndimu? Yote hayo ni katika dakika 90 za hapo baadaye saa 3 za usiku. Lakini kwa sasa kumbuka kuwa karibu na Uhondo TV, tupo kukupa matukio na update mbalimbali ambazo zinajiri kutokea hapa live kabisa from the Estadio de Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni wako Top Score Red Futa, jezi namba 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Kaa karibu nasi kwa matukio mengi na update nyingi zaidi kuhusiana na mchezo wa leo ni Yanga dhidi ya Mamelodi. Kumbuka safari yetu inapewa nguvu kwa uzuri kabisa na Azania Benki ambao wanatushika mkono kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Wanakuambia tembelea tawi lolote la Azania Benki ili uweze kujifungulia akaunti na ukiepukana na kuweka pesa kwenye kibubu. Kumbuka kuna akaunti ya mwanamke ambayo inakuwezesha wewe mwanamke kuepukana na kufungua account, kuweka pesa kwenye vibubu ama kwenye vikoba. Basi fika Azania Benki ili uweze kufungua akaunti hiyo kwa uzuri kabisa na uweze kupata huduma mbalimbali kwa uzuri kabisa. Zaidi fuatilia Uhondo TV. Tupo hapa kukujuza kinachoendelea Yanga dhidi ya Masandawana Mamelodi Sundowns. Mwenzangu ni Jovin Machere.
Shilingi 20,000 kila moja, zikiwa mbili tunakuuzia kwa shilingi 45,000. Alafu sisi tunapunguza ile medium chocolate pizza kutoka kwetu. Hii hapa ni kama ofa.
Tunichukulie. Tunza basi tunza.